Hisia. Mwambie usiongozwe na hisia. Upendo sio hisia, ingawa upendo una hisia ndani yake. Hebu walionielewa waseme amina iliyoshiba. Narudia tena ndugu wananchi, upendo sio hisia, ila upendo una hisia ndani yake. Unatakiwa kukipenda kitu au mtu pasipo kuamshwa au kusukumwa na hisia. Ukipenda kwa kusukumwa na hisia, baadaye hisia huwa zinaisha, hasa baada ya moja, kumzoea mtu. Hujawahi kuona kuna jamaa anamwambia mke wake, oya, mimi sikwambia unang'ang'ania kufanya nini hapa, kwenda kwenu. Alafu ndio kujiuliza bwana, mbona mke wake bomba sana huyu jamaa, ina maana ameshamzoea. Huwa anakuwa mzuri sana anapokuwa kwao. Mnaonana kwa kupangiwa na baraza la wazee. Wewe tena nyumbani kwa mzee, namna kama kochi ya mbalimbali, wewe kule na huyu, na bahati yenu simu zimewasaidia. Siku hizi ndugu yangu hata waombi kwamba naomba nikutane kwa mzee, hakuna hiyo, ni usiku tu. Mpaka saa 8 usiku. Nataka nilale. Lala. Na wewe je? Mimi silali. Kwa nini? Nina enjoy sauti yako. Ah, bwana lala. Haya, kwa neno lako nitalala. Haya, kata basi simu. Kata wewe. Kata wewe. Bando zinaenda. Mkishaingia ndani ya nyumba mwezi wa kwanza, wa pili, wa sita, ndipo unaanza kuona yaliyomo. Yale ambayo ulikuwa huyaoni, ndipo unaona cover tu la juu, ndipo unaanza ningejua. Hivyo nilikuwaje wewe? Mungu kimuua nitafurahi sana. Baada ya kumzoea mtu akawa wa kawaida, hisia huwa zinashuka. Baada ya umbo kubadilika, hisia huwa zinashuka. Wife material au husband material hatokani na hisia, hatokani na vitu, anatokana na upendo halisi kutoka moyoni. Anatokana na thamani yake ndani ya moyo wako, sio na rushwa. Ukimpenda kwa sababu ya vitu au umbo, maana yake umemuoa kwa sababu amekupa rushwa ya umbo zuri. Likibadilika na upendo unaenda na hiyo rushwa, hisia zinahamia kwa mwingine. Na ndio maana Sulemani aliwaoa mpaka 700 na akaweka wasiojulikana 300. Alafu akaja kukaa akasema wote ubatili mtupu na kujilisha upepo. Umeshawahi kujiuliza, hivi huyu mwenzi wangu asipokuwa hivi au hivi nitaendelea kumpenda? Siku hizi na nyinyi mnajifanya mnapenda kizungu. Ulimpendea nini? Pua. Ulimpendea nini? Macho. Mwanangu, macho. Jicho mwanangu. Jicho kodo. Mtoto ana jicho la duara, mtoto macho yanang'aa, mtoto analipa. Miguu, achana na miguu, mimi jicho. Jicho. Haya. Panda Casablanca, Masumbwe chali, jicho pofu. Wanarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Unaanza bana. Dada mmoja kesho kutwa harusi, bwana harusi kapata ajali leo katika mkono, kiganja kikaruka huko mpaka kuja kukipata kimesha ile uhai umeshaondoka, kiunganishiki tena. Kesho kutwa harusi, dada anamtembelea bwana harusi mtarajia hospitali. Wambea walirundikana hospitali, sio kuangalia mgonjwa, kuangalia tumuone kielele chake. Anaolewa na kimkono kipusu. Tangia ameingia wodini mpaka ameenda kukaa na yule mgonjwa, anamwangalia tu. Dada na yeye hivyo jasiri kafika pale, yule jamaa anaanza kujitetea. Akamwambia, wewe unaumwa, nyamaza. Alafu akachukua ule mkono mbovu kale kakipisi ka mkono, akakiweka kwenye mapaja yake, alafu kana kashika kwa pozi fulani hivi.
Mpaka wengine wakaanza sema, haya, nilikupenda wewe, sikupenda mkono. Dada, mume wako akirudi nyumbani hana miguu. Umeshanuna, tuache hiyo. Huo ndio upendo wa agape, upendo ambao hauna masharti, hausukumwi na vitu vya nje, unasukumwa na maamuzi ya mtu kwamba nimekuchagua wewe na nitakupenda bila kujali chochote katikati ya safari yetu. Bwana mmoja ameweka historia duniani, jina lake limenitoka. Mke wake alimwagiwa tindikali, ngozi ya uso ikajikusanya. Yaani ukimwangalia hivi ukasema kwa jina la Yesu, sio pepo, ni mtu. Sura imejikusanya mpaka na ngozi ya shingo imekuja kuunganikia hapa hivi. Hivi. Yaani zile nikifanya hivi unaona hizi haya matuta ndio uso wake ulikuwa wote hivyo. Lakini yule jamaa ndio kwanza, yeye ni mtu maarufu, akialikwa kwenye sherehe yote kubwa lazima ampigishe pamba kali, hata kama sura watoto wakiona wewe ni mtu huyo. Jamaa ndo anaingia naye kwenye sherehe. Alafu ana ujasiri kweli, ya kutana na mke wangu, mke wa ndoa yangu. Habari yako. Mwingine anaonaje? Hainihusu, hayo ni ya kwake, ninampenda aliye wangu. Hebu mgeukie wewe ambao umekaa na mke wako, hebu mgeukie, mwambie nakupenda sana. Hey, mbona sisikii? Yaani mwingine amefanya tu hivi. Yesu angetupenda kwa sababu ya hisia, asingekufa msalabani. Fungua Warumi, mwingine anasema hajasoma maandiko, story kibao. Yote niliyoyaongea ni maandiko. Fungua Warumi sura ya 3 mstari wa 10. Yaani ukikaa hapa mbele unaangalia watu unasema hiyo nyumba ina kazi. Yaani mwambie nakupenda, hebu angalia. Alafu muone kama vile kama nini? Usilete kielele hapa. Hapa ni mchungaji tu, nimheshimu kukuambia. Nimesema Rumi ngapi? Rumi 3, twende mstari wa 10 ndugu wananchi. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Manake wambea, wauaji, wana hila, wana fitina. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Hao ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anatuona kabla Yesu hajatufia. Angalia sura ya 5 mstari wa 8. Rumi hiyo hiyo. Angalia sura ya 5 mstari wa 8. Rumi 5:8 inasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Anaonyesha nini jamani? Pendo lake kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tulipokuwa hatufai, tumeoza, tumepotoka, hakuna tendo jema, hakuna mwenye haki. Kristo alitupenda bila masharti, upendo wa agape. Wanandoa wenzangu, tupendane bila masharti. Hisia zetu tuzitawale na kuziamuru zipende. Yesu Kristo. Nimesema kina mama wengi leo wamekuwa waaminifu sana kuchangia na kuinua uchumi wa China. Wengi sio kwa sababu tu apendeze, wengi ni kwa sababu hawajikubali. Jipodoe ili kupendeza, sio ujipodoe kwa sababu hujikubali. Jambo la kwanza litakalokusaidia, hivyo hivyo ulivyo, pasipopoda wala wanja, jikubali kwamba Mungu alikuumba na hajakosea. Ukijikubali jinsi ulivyo, na watu wengine automatically watakukubali. Ukijikataa, na ile spirit itatoka kwako, itaambukiza wengine, wataanza kukukataa.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo, na tena mtu hupokea sawasawa na nini? Na imani yake. Ukiamini wewe ni wa ovyo, utakuwa ovyo na watu wote watakuona ovyo. Mtu mmoja juzi hapa nimesoma kwenye mtandao amezuiwa kuingia Zanzibar. Mzungu mmoja, sio Ujerumani au wapi? Kwa nini walimzuia? Alipokuwa anakata passport kule kwao miaka kadhaa iliyopita, alikata passport akiwa ni mwanaume. Miaka michache iliyofuata akajichukia kuwa mwanaume, akaenda kufanyiwa operation. Kuna kitu kinaitwa transgender, akabadilishwa jinsia yake, akawekewa viungo vya kike, pigwa sindano ya hormone, akaota matiti na hips. Sasa akasahau kubadilisha passport. Amefika Zanzibar juzi, wale watu wa forodha wakamwangalia usoni, jina lako nani? Si James nani? Mbona una matiti wewe? Hips. Wewe hapa tunaona mwanaume. Wewe mbona wa kike? Unajua ni miaka mitatu iliyopita nilifanyika upya kwa mwanamke. Mimi zamani nilikuwa mwanaume, sio kaswani. Nilikuwa mwanaume zamani. Wakamwambia uingii bwana. Tunamtaka huyu mwanaume kwenye passport na wala sio wewe mdada. Kuto kujikubali. Ukitaka kujua kwamba upendo sio hisia, ila una hisia ndani yake, tuangalie maandiko mawili tu ya Biblia au moja. Mathayo 12:28 hadi 31. Marko, samahani, Marko 12:28 hadi 31. Kama umefika nisikie amina. Imeandikwa hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Kumbe ndugu zangu, kupenda ni amri. Kumbe kupenda sio hiari. Kupenda unaweza ukaagizwa mpende na ukaanza kupenda. Na ndio maana nimesema hisia zako una uwezo wa kuzitawala na kuziongoza. Haijalishi mmepitia magumu gani, mifarakano gani, bado una uwezo wa kumpenda mume wako tena. Bado una uwezo wa kumpenda mke wako tena. Hakuna mtu ambaye nimewambia hapa akifa leo utashangaa kuna upendo unachomoza. Kwa nini? Kuna mahali tu ulifunikwa na takataka za migogoro, lakini upendo uko pale pale. Hisia ndio zinakudanganya kwamba humpendi. Ni hisia. Una uwezo wa kumpenda tena upya ukiamua. Maana Yesu anaagiza amri. Unajua maana ya amri ni kutii. Amri ni hii, penda nani? Mungu. Na nani? Jirani. Na jirani wa kwanza ambaye ni ngumu sana kumpenda kwa watu wengi ni unayelala naye kitanda kimoja. Majirani mnakutana asubuhi, mnaachana jioni. Hata mkikorofishana anaweza kaja msuluhisha akawapatanisha. Ni ngumu kweli mnaokaa naye kitanda kimoja kama hujatawala hisia zako. Ngumu sana kumsamehe. Na ndio maana wanandoa wengi wana mafurushi ya mizigo ya matatizo ya wake zao na waume zao ambayo hawakuyaachilia, na yamekula ndoa nyingi. Madonda ya tumbo yanasumbua watu, stress zinasumbua watu kwa sababu ameshindwa kutawala hisia zake. Angalia hiyo hiyo, hebu angalia Yohana 13:34. Yohana 13:34. Mungu anasema pendaneni. Hiyo ni amri. Wanaume nisikie amina iliyojaa.
Wamama nisikie amina iliyoshiba. Na nyie wadada nyie hata hamjaolewa kusema amina hamsemi, na watabiria mnaenda kuolewa na vichomi. Oh, haleluya! Upako wa kuachilia vichomi ndani ya nyumba naachilia sahihi. Kama unataka ndoa nzuri mdada, hebu sema amina nikusikie. Muone. Tumeagizwa kuwapenda maadui. Anasema adui yako mpende, adui yako mvishe, adui yako saidie, adui yako muombee. Jamani, upendo sio hisia, ni amri toka kwa Mungu wetu. Ndio maana anasema una uwezo wa kujituni kumpenda mtu fulani. Hujawahi kuona kuna mtu ulikuwa hata umpendi, unamwona tu wa kawaida, ila kwa sababu ya ukaribu ambao amekuwa na wewe kwa muda mrefu, ndani mahali fulani unaweza kusikia lakini hujawahi kuona kuna mtu anakutendea mema, uko hata umpendi hata umwazi, anakutendea mema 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 mema. Kwa ule wema anaokutendea unaweza kujisikia ndani kuna mahali fulani ka upendo kanaanza kuinuka. Kwa nini? Hisia zinaweza kuinuliwa na vitu au mazingira fulani. Upendo halisi ni wewe kupanga kwamba sina haja ya kuchukia mtu, nitampenda. Napenda mke wangu. Miaka 20, 30 ya ndoa, 40 ya ndoa, mazingira hayaondoi ule upendo ulionao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huwezi kusema kwamba nimekutana na kesi za ndoa nyingi, wanasema bwana, sasa hivi sina hisia tena kwa mke wangu, sina hisia tena kwa mume wangu. Ukifuatilia ndani, moja, mawasiliano ndani ya nyumba sio mazuri. Zamani walikuwa wanaongea lugha ya upendo mwanzo wa ndoa. Baada ya miezi kadhaa wameanza kuongea yani tu kama vile mtu anaongea na kitu. Nye, vyombo. Nye, vyombo chake nye. Yameisha baba. Mbili, uchakavu wa maumbile. Tatu, nimesema mazoea, nishaisema. Nne, kuna wengine wanasema habadiliki. Nimeongea na kuongea habadiliki. Wanandoa, wataalamu wa ndoa wengi wanasema namna hii. Kanuni ya kwanza muhimu, ukitaka kumbadilisha mwenzako, badilika kwanza wewe. Ukitaka mke wako akupende, mpende kwanza wewe. Ukitaka akuheshimu, muheshimu kwanza wewe. Taka mume wako akupende, mpende kwanza wewe. Taka akuheshimu, muheshimu kwanza wewe. Kila mmoja akiamua kubadilika ndani akawa, yani kila mmoja akaamua awe wa kwanza kubadilika, mnajikuta wote automatically ndani ya ndoa mmebadilika. Upendo ni uamuzi. Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Maharusi wangu, miashike maneno haya, yatawasaidia sana, pamoja na yale ambayo juzi tulipokaa pamoja niliwashirikisha, na ndoa yenu itakuwa ya mafanikio. Naomba msimame. Wanaposimama nisikie makofi na vigelegele. Tumekusanyika mahali hapa pamoja mbele za Mungu ili kuwaunganisha mwanaume na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa katika maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili sasa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote miongoni mwetu tulioko hapa akiweza kuonyesha sababu za halali na za haki, watu hawa wasiunganishwe, na aseme sasa, na kama hayupo anyamaze kimya siku zote. Nisikie makofi na vigelegele. Maharusi wangu, kama mtakavyojibu Katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, ninawataka ninyi muungane. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Kimya maana yake hakuna. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Niombe maiki moja hapa tafadhali. Okay, ipo. Andrew Rashidi Kimweli, je, unapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi kwa Bwana Yesu. Helena Joshua, je, unampenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa? Mwishi naye katika hali takatifu ya ndoa, utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu mawili, wote wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Na sasa maharusi wangu, naomba mgeukiane. Nitapenda kuwapa nafasi kila mmoja kusema kiapo kwa mwenzake, na tutaanza na bwana harusi.
Mimi Andrew Rashidi nakupokea wewe Helena Joshua kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni kiapo cha bibi harusi. Karibu.
Mimi Helena Joshua ninakupokea wewe Andrew Rashidi kuwa mume wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Wamama, pigeni vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtashika agano lenu na nadhiri zenu kwa uaminifu? Mikononi mwangu nimeshika pete ya duara iliyonakshiwa kwa madini ya dhahabu. Dhahabu ikiwa kiwakilishi cha kiwango cha juu cha ubora. Wale wanaotaka ndoa hii ikawe na kiwango cha juu cha ubora waseme amina. Pete hii haijaunganishwa popote, maana yake ni kwamba upendo wao utazunguka ndani ya ndoa yao, hauna pa kutokea. Kama unapenda wapendane mpaka kuzeeka kwao, nisikie amina kubwa.
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usiokuwa na kikomo na utimilifu.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Na nyumbani ukaliendeleza hilo goti hivyo. Isije kawa ndio ni swaga tu za leo Helena.
Alikuwa anafuatilia, halo, hamjambo? Hatujambo mzee, lile goti liko. Zamu yako sasa mama kumvika pete bwana harusi. Karibu.
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi, utu na upendo usio na kikomo na uaminifu.
Jamani, makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Wamama vigelegele. Wababa nisikie kelele na miluzi tafadhali. Na mbele ya mashahidi hawa na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na ninatangaza rasmi hawa.